Ebana, ujambo na karibu sana. Moja ya tukio ambalo lina trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ni tukio ambalo linamuhusu Rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore alipompokea Kardinali wa Italia Pietro Parolin ambaye pia ni katibu mkuu wa Vatican, ambapo katibu huyu mkuu wa Vatican alikwenda nchini Burkina Faso na katika ikulu ya Ouagadougou ndipo ambapo alipokutana na Ibrahim Traore. Kilichovutia watu wengi lakini pia kimezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni mapokezi na mtindo wake wa salamu ya kukunja ngumi kwa maana tano. Ndio kitu ambacho watu wengi kimewashangaza kwamba Captain Ibrahim Traore yeye ni moja ya kiongozi mkubwa barani Afrika na kiongoza nchi ya Burkina Faso, lakini amemsalimia Kardinali wa Italia kwa kukunja ngumi. Picha hiyo inaonyesha akisalimiana na kardinali kwa kumpa tano imetrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua mijadala kuanzia jana Jumanne Februari 17 mwaka huu. Wapo waliosema ni kitu cha kawaida na wapo waliona haikuwa ni jambo la heshima kumfanyia kiongozi wa dini hivyo. Ziara ya Kardinali Parolin nchini Burkina Faso inahusiana na maadhimisho ya miaka 125 ya uinjilishaji wa kanisa Katoliki nchini Burkina Faso. Sherehe hizi ni tukio muhimu kwa waumini wa kanisa la Katoliki, ikiwa ni kumbukumbu ya mchango wa dini hiyo katika historia na maendeleo ya Burkina Faso. Sasa basi, hapa mjadala umekuwa ni mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba inawezekanaje rais huyu wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore kumpa tano huyu kiongozi wa dini? Ni bora angemsalimia kwa namna nyingine ile, lakini amempa gwara ama amempa tano. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekifanya rais wa Burkina Faso? Amefanya kitu sawa ama hayuko sawa? Lakini tu ikumbuke kwamba huyu rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore hajawahi kutoa mkono kwa mtu, kwa maana kumpa salamu ya kusalimiana kwa mkono hajawahi kutoa. Yeye huwa anagonga tano tu na mambo mengine yanaendelea.